Mambo vipi mtazamaji wa TimesMajira TV? Leo tuko na Mkubwa Fella. Amezungumza vitu vingi sana. Moja kati ya suala ambalo amelizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na udiwani wake wa kata ya Kilungule. Hebu tumsikilize kwanza amezungumziaje suala hili.
Unajua mwanzo nilivyoingia 2015 watu wengi waliniuliza utafanyaje, lakini sasa nishamaliza miaka 5 ile na wameona impact kule wana Kilungule, lakini na huku nyinyi mmeona kwenye mziki. Kwa hiyo mmeonekana na fiti. Kwa hiyo na mimi nimekuwa kama rubber band, 10,000 nafunga, milioni nafunga, milioni 2 nafunga, milioni 30 nafunga. Kwa hiyo la msingi kwamba kule nawatumikia vizuri na huko kwenye mziki tuko wengi, maanake tumeamua kwa mameneja watatu wote tuendeleshe gurudumu letu la kupata riziki, kwa sababu diwani si kazi. Kazi yetu ndio hii ya kupata riziki.
Lakini Mkubwa Fella, kuna watu walikuwa wanasema kwamba hawaamini amini kama utaweza kupata huo udiwani. Sasa unawapa neno gani watu hao?
Sidhani kama kuna mtu alisema hawezi kuamini kwamba mimi nitaweza kushinda au sitaweza kushinda, kwa sababu ukiangalia Temeke yote ile wanamjua Fella nani, unaona? Labda unaweza jua, lakini kwa sababu kuna watu wengine nao vile vile wakae side nyingine ili mradi mambo yawe mazuri. Kwa hiyo mtu anakuambia alikuwa siwezi kushinda wakati huo, inawezekana labda, lakini sasa nimerudishwa tena na chama changu. Kamati kuu tena imekaa imeona bwana rudi tena. Na juzi kati tunajua tena mwanangu Tale naye amepata mamlaka Morogoro kwa Mkuyuni, naye kapita bila kupingwa. Kwa maana hiyo Mungu bado tuko naye.
Okay, Mkubwa Fella, umepokelewa vipi na watu wa Kilungule na unawaahidi vitu gani sasa baada ya kushinda huo udiwani katika kata hiyo ya Kilungule?
Naweza nikasema mapokezi mazuri kwa sababu kwanza nimepata bilioni 19 kutengeneza barabara ya lami, nimepata bilioni 6 kutengeneza mfereji, tumepata milioni 324 kujenga shule mpya Martin Lubanga, na tumepata milioni 50 tumetengeneza ofisi ya kata. Kwa hiyo la msingi vitu vingi tumefanya kwa ndani ya miaka hiyo 5. Ndio maana tumeomba tena tuje kumalizia yaliyobakia. Kwa hiyo kata yangu mimi naweza nikasema 87% tumefanya vizuri.
Mkubwa Fella, tunajua sasa hivi ni muda wa kampeni na tunaona Diamond Platnumz na wasanii mbalimbali wameweza kuperform. Sasa tumeona siku ile Diamond amevalishwa kofia. Ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakutarajia na alifurahia sana. Sasa wewe kama meneja unalizungumziaje swala hilo? Wewe kwanza uvuna tu ile amevalishwa kofia, ulilipokeaje?
Mimi kwanza naweza nikasema kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kuona vijana, kuwatambua vijana na kupenda vijana. Yote aliyofanya yale ni mapenzi yake kwa vijana wake wa Tanzania na vile vile kutuheshimisha. Maana kuna watu wengi walikuwa wanaona ujana kama ni upumbavu fulani, lakini mzee ametuheshimisha sana sana kwamba vijana waliweza wakafanya mapinduzi yote katika nchi yao. Mfano mdogo kama hii sekta binafsi tuliyoanzisha muziki. Hii nayo sekta hii watu wengine walikuwa wanaona ya uhuni, lakini sasa hivi inaendesha maisha ya watu, inafanya mambo makubwa, mpaka tu wengine tumepata dhamana kuongoza watu kupitia huko. Kwa hiyo tunaweza tukasema vijana waliokuwa wanafikiriwa zamani sio vijana wa sasa. Japokuwa mzee anajua ujana, ila sisi vijana hatujui uzee.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na Zuchu sasa. Zuchu tunajua amesajiliwa kwenye lebo yenu ya WCB, na wewe kama meneja unazungumziaje swala la Zuchu, mwenendo wake, kazi yake anavyoifanya, performance akiwa jukwaani na vitu vingine vingi sana kuhusiana na yeye?
Katika madada waliokuwa wasanii wakubwa, naye ananyemelea kwenda huko kwa wakubwa, mfano kina Lady Jaydee, kina Ray C, kina Stella Thomas. Kwa hiyo na yeye naye akifuata nyendo za wale atakuwa mkubwa zaidi. Maana kipaji kitu kingine, kuimba kitu kingine, na kufuata waliofanya wakubwa wenzako waliokutangulia ni swala lingine. Kwa hiyo sasa hivi anachotakiwa afikirie wenzake amefanya nini tu. Maana kuimba anajua, kutunga anajua, kucheza anajua, lakini je, mpaka leo Lady Jaydee kadumu, kuna vitu gani vilisababisha adumu? Kwa hiyo akienda akimnyemelea, akienda kuomba ushauri, atafika huko.
Okay, tumeona leo Mbosso amepewa ubalozi wa Tanga Fresh. Ni kitu kizuri sana kwa Mbosso na hongereni pia katika kundi lenu lote la WCB. Je, unalizungumziaje swala hili la Mbosso kupewa ubalozi lakini pia kazi zake kwa ujumla?
Mimi kama mzazi, kama mlezi, kama mkuaji, kama mgunduzi wa kipaji chake, naweza nikasema leo ndio kama nilikuwa nacheza ngoma ya mwanangu. Ushanifahamu? Kwa hiyo la msingi ninachosema, kwanza nashukuru Mungu, lakini tunashukuru vile vile Tanga Fresh kuona kwamba kuna sababu ya kumpa ubalozi Mbosso. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama furaha na mategemeo makubwa, Kwamba msanii amekuwa zaidi.
Sawa Mkubwa Fella, basi tumalizie na tunataka kujua vipi kuhusiana na mkataba wake wa huu Tanga Fresh. Utakuwa kwa miaka mingapi? Watu tunataka tujue bwana, hebu tuelezee kwa undani undani.
Mkataba tulikuwa tumesema kila baada ya mwaka mmoja watareview, tutakaa chini tena alafu wataendelea. Yaani kuwa miaka mingi wanategemea wao Tanga Fresh kuona impact yao kile walichokitoa.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, natumai umemsikia Mkubwa Fella amezungumzia vitu vingi sana. Sasa kikubwa, endelea kusubscribe channel yetu, kuturn on notification, kulike na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na umefanya vitu vikubwa sana. Mimi ni Jacqueline Malton.